Neema anasema kipenzi cha moyo wangu, mwanaume niliyempenda sana, mwanaume ambaye aliweza kunionyesha ulimwengu wa mahaba, mwanaume ambaye sikujali hata kama ni mpenzi wa ndugu yangu, sikuliona hilo. Nilisahau ule wema wote ambao ndugu yangu aliutenda kwangu, akuja kijijini na kunichukua na hata kunileta mjini, na sio kuishia tu kukaa labda kumfanyia kazi, kuniahidi kunipa elimu na kuhakikisha naanza shule. Lakini nguvu ya mapenzi iliyoamka ndani yangu kwa huyu baba haikuweza kuvumilia hayo. Kwa kweli niliamua niache undugu pembeni na kila kitu na kukubali yote na kuamua kuwa na mwanaume huyo, na nikiwa najitetea ndani ya moyo, sisi ni kwa sababu tunapendana. Na yeye akiniambia kwamba mimi nakupenda, ningekuwa nakuchezea hapo sawa. Najua ndugu watatulaumu, lakini sisi tusimamie katika ukweli, katika mapenzi yetu. Na Neema anasema basi ikawa ni nguzo iliyoliwa mchwa. Mwanaume huyu hayupo tena, ampata ajali. Mimi ninaitwa Hawara, sio mwanamke rasmi wa mwanaume huyu. Kwa hiyo hata taratibu za kuweza kupumzisha sina sifa za kusema kwamba mwanaume huyu nilimpenda sana, kwa hiyo naweza nikapata haki hata ya kupumzisha mwili wake. Mimi sio mke wake, japo nilimpenda sana, lakini mke wake ni mke wake tu. Na leo hii ametokea iliyotokea na msiba huko nyumbani kwa mke wake. Haijalishi walikuwa na mahusiano mabovu kiasi gani, yani vyote hivyo haijalishi, lakini yeye ndiye mwenye sifa. Inawezekana hata katika kuumia katika kifo cha huyu mwanaume, pengine mimi nimeumia zaidi, kwa sababu alikuwa ni kila kitu kwangu. Lakini kwa upande wa mama mdogo inaonekana pengine alishukuru Mungu ampata muda wa kupumzika. Siwezi kumzungumzia sana kwa sababu yeye ndo anajua. Lakini juu ya yote nikawa nimempoteza mtu muhimu katika maisha yangu, ambaye alikuwa upande wangu akinitetea. Leo hayupo, sijajua nitaishi vipi bila yeye. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Neema. Neema anasema watu wengi wananiambia mume anauma sana. Neema, unaweza ukawa unaona kawaida, lakini mume anauma, inaumiza sana. Ni kweli unaweza ukashia mume na mwanamke mwenzio, lakini inategemea misingi yenu ikoje. Labda kama ni taratibu za makubaliano kwamba tupo katika dini ambayo inaruhusu ukewenza, na hata huyu anayekuja basi kunakuwa na maridhiano pengine, lakini hata kama unakuwa upendi, lakini mazingira yanakupelekea uweze kukubaliana na hilo. Lakini ukiwenza wenu haukuwa ukiwenza salama, kwa sababu ni ndugu yako. Kwa hiyo hakuna usalama kwako. Vitisho vilikuwa vingi sana kwamba nichukue tahadhari, huyu mwanamke sio kwamba yameisha. Na Neema anasema basi baada ya yote, juu ya yote, nilisemwa sana, vikao vingi ambavyo pia nilikimbia, sikutaka hata kushiriki, kwa sababu nilijua kila mmoja atanirushia mawe na kuniona mimi nilikuwa ni mwanamke mbaya. Neema anasema nina maisha yangu sasa, nayo nyumba yangu, nina usafiri na biashara ambayo nimeanza kuifanya, mwanaume huyo ameniachia. Kwa kile ambacho amekifanya kwangu mpaka umauti unampata, mimi namshukuru Mungu kwa yote. Pengine unaweza ukasema hata mtu mbaya naye anamshukuru Mungu, lakini mimi kwangu niliona sifanyi ubaya, kwa sababu niliona nilikuwa nampenda kweli. Na Neema anasema basi haikuweza kunirudisha nyuma sana. Labda angeniacha sina mahali hata pa kulala, ingekuwa ni changamoto, lakini napo sehemu naishi. Neema anasema nilijipa moyo konde na kuendelea kusonga mbele na maisha yangu na kuendelea kupambana na shughuli zangu ambazo nimekuwa nimeanza kuzifanya. Japo ni ngumu kuweza kumsahau mwanaume huyu katika maisha yangu, lakini hata nikisema nilie usiku na mchana, bado haitaweza kumrejesha mwanaume huyu ambaye nilimpenda sana. Itabaki historia.
Lakini kwa jinsi ambavyo mimi pamoja na mwanaume tulipendana, ana marafiki zake wa karibu ambao aliwahi kuwaeleza kwamba mimi ndiye mwanamke aliyenipenda sana. Kwa hiyo hata nilipokutana nao walisema hakika rafiki yetu aliwahi kutueleza wewe ndiye mwanamke uliyekuwa chaguo la moyo wake. Sema ndo hivyo, Mungu ameweza kumchukua, inabidi uweze kupambana. Waliweza kunijulia hali mara kwa mara, ambao ni marafiki zake, na walijua kwamba yule mwanaume alikuwa akinipenda sana mimi. Lakini ndo hivyo, lazima maisha mengine yaendelee, na ndivyo ambavyo maisha yaliendelea. Neema anasema uliweza kupita mwaka toka mwanaume huyo amefariki. Kwa jinsi ambavyo nilimpenda, basi nilijikuta naishi tu mwenyewe, sikuweza kuruhusu aina yoyote ya mahusiano. Japo mimi ni msichana ambaye tu kwa kweli Mungu kanijalia tu na rangi nzuri na umbo zuri, ninavutia. Lakini sikuweza kuruhusu mahusiano yoyote yale. Hata ukafika mwaka moja na nusu bado niliendelea kuomboleza kifo cha mwanaume ambaye nilimpenda sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka katika nyumba yangu ambako naishi, naenda katika mihangaiko yangu ya kazi, nilikuwa maeneo ya Mbezi mwisho. Neema anasema nikiwa pale gari yangu ghafla tu ikaweza kuzima. Niliweza kushuka na kuweza kutazama gari ina shida gani, kwa sababu niliweza kuangalia kati natoka kila kitu niliona kiko okay. Na hii iliweza kufanya niweze kuitazama tazama, niweze kujua nini hasa kinasumbua. Nakumbuka kulikuwa na daladala ambayo ilikuwa iko pembeni na yenyewe imepaki. Kaka moja katika ile daladala akaniambia, "Vipi dada, kuna tatizo?" Sikuweza kumjibu kwa sababu kulikuwa na umbali mrefu kidogo, lakini aliweza kusogea mpaka pale. Akaniambia, "Dada, kuna tatizo gani?" Nikamwambia hata sielewi, gari tu imezima ghafla. Akasema, "Umeikagua ulivyokuwa unatoka?" Nikamwambia nimeikagua kila kitu, sijajua hata kwa nini imezima ghafla. Akaniambia usijali, lakini ngoja nikusaidie kuangalia, usiogope, mimi ni mtu mzuri tu, mimi ni kondakta kwenye hii daladala. Nikamwambia aha, sawa. Kweli aliweza kunitazamia na kweli aliweza kunisaidia huyo kaka na kuweza kujua tatizo ni nini. Nikamuuliza, wewe ni fundi? Akasema aga tunabahatisha tu, si unajua tunajichanganyaga changanyaga na kuweza kujifunza funza viwili vitatu. Akanisaidia gari ikaweza kuwaka. Nikamwambia asante, yani asante sana, nikamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ameweza kunisaidia. Akaniambia, dada, kwani unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa tu huko mbali kutoka hapa. Akasema sio mbaya mwanzo wa kuweza kufahamiana na dadangu. Unaona kama vile tumekutana katika mazingira kama hayo tumesaidiana, kesho mimi naweza nikapata na matatizo. Ukapita ukasema ah, huyu ni ndugu yangu bwana, ndugu yangu kanisaidia, wote tunasaidiana hivyo. Nikamwambia ni kweli, basi sikuwa shida yoyote. Nakumbuka niliweza kuingia katika gari yangu nikachukua business card nikampa. Nikamwambia basi ninakushukuru sana, na ni kweli mwanzo wa kufahamiana huwa unakuwa katika mazingira yoyote yale. Akasema basi safari njema na nini. Basi nakumbuka tukaagana na huyu kaka ambaye aliweza kunisaidia gari yangu na ikawa okay, na nikaendelea na mambo yangu. Neema anasema nakumbuka nilikaa kama siku mbili, nilikuja kupata message ambayo aliweza kujitambulisha, mimi ni yule kaka ambaye niliweza kusaidia gari yako siku zile. Nikaambia aha, basi hapo nikaanza kuchati naye, na kikubwa zaidi alikuwa tu ananisalimia, nikamwambia asante sana. Akasema hiyo hapo ni namba yangu. Nikamwambia sawa basi, na hii namba yako nitaisave. Akasema poa sister, poa. Tukawa tumezungumza hivyo. Na Neema anasema basi nikaanza kunoti, huyu kaka anapenda sana kutuma message, labda atanitumia message ananisalimia, ni konda wa daladala. Anaweza akaniambia sasa hivi ndo unaenda posta na ruti ya kwenda posta na nini, yani message za namna hiyo. Maisha yake ya level ya chini kabisa, yani nikizungumza hivyo konda wa daladala unakuwa unaelewa. Kwa hiyo hakuna chochote mimi ambacho nilikuwa nikiona cho kichwani mwangu. Kwa hiyo alivyokuwa anatuma message, kuna muda nilikuwa namjibu, kuna muda nikawa simjibu, kwa sababu yani hatuna business yoyote mimi ya kuweza kuzungumza na mtu huyu. Yani ni vile aliweza kunisaidia na akaniomba namba na nikaona sio vizuri, nikampa. Kwa hiyo hakukuwa na chochote. Na Neema anasema lakini tuliendelea, kiendelea kumjibu message pale naweza, na kama siwezi basi naachana naye. Na siku zilizidi kusonga mbele na mimi nikiendelea tu vyema na maisha yangu ya kila siku kama kawaida.
Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM. Neema anasema basi siku zilisogea ukapita hata mwezi mmoja. Nakumbuka siku moja niliweza kupata message kutoka kwa hii namba ambayo kaka aliweza kunisaidia gari siku zile pale maeneo ya Mbezi. Aliniambia, samani dada, yani nimekutumia message aisee, naumwa kweli, siko vizuri. Sijisikii vizuri, nimeenda hospitali, nimeambiwa na malaria, kwa hiyo kuna dawa natumia. Basi tu yani siko poa. Natamani hata yani siku moja uje unione, nitajisikia fahari sana. Mtu kama wewe ambaye unaweza ukaja kuniona nitajisikia fahari sana. Neema anasema basi mimi nikamwambia pole kwa njia ya message, lakini sikuishia hapo, nikaamua kumpigia, nikampa pole sana, nikamwambia labda mnafanya kazi pia muda mrefu, ampate muda wa kupumzika. Akasema ni kweli, yani maisha ambayo tunaishi ni kupambana sana. Yani ukisema tu ukae unakuta mambo yote yanakaa. Nikamwambia sawa basi mimi nitacheki ratiba, siku naweza nikaja kukuona. Akaniambia basi hata unaweza ukapita pale Mbezi, unaweza hata ukaniona tukasalimiana. Nikamwambia haina shida, wala haina shida ndugu yangu, utapita. Kweli nakumbuka toka ameniambia anaumwa, nikakaa kama siku mbili hivi, nikapita pale nikampigia, kweli akaja. Akaniambia dai see malaria imenipiga kweli. Nikamwambia pole sana. Basi tukaongea ongea kidogo, na siku hiyo nilikuwa na fedha kidogo nikampa, yani kama pole aweze kununua chochote angalau mgonjwa tena. Akaniambia asante sana, nimefurahi sana kukuona. Nikamwambia asante, basi ugua pole. Sikuwa na maneno mengi, mimi nikaondoka zangu na moja kwa moja kwenda kwenye mihangaiko yangu. Lakini Neema anasema basi niseme neno katika kukutana mimi na huyu kijana. Neema anasema kijana ni konda wa daladala ambaye anafanya ruti zake ndo hivyo kutoka huku Mbezi nda Posta. Ni kijana mwenye maisha hali ya chini sana. Nakumbuka alikuwa ni mtu ambaye katika simu yake ndiye ambaye ananitumia message mara kwa mara kuliko mtu mwingine yeyote yule. Na alikuwa anaomba appointment ya kuonana na mimi, naona kuliko mtu mwingine yoyote yule. Ukimtazama ni kijana ambaye yuko maisha ya chini sana, lakini ni kijana ambaye ana muonekano mzuri, yani body yake yuko tu vizuri, ila tu maisha yamemfanya amekuwa vile alivyokuwa. Lakini ni mtu ambaye anaonekana tu yani ana uhandsome fulani hivi. Neema anasema basi katika kuendelea kunijulia hali, kutaka kuniona na nini, nakumbuka siku moja nilimwambia basi tunaweza tukaonana. Na kweli tuliweza kuonana sehemu, tukakaa, tukaweza kula chakula na tukanywa vinywaji, na mimi ndo niliweza kulipia. Akaniambia yani mimi hapa ni kijana napambana kwa ajili ya maisha unajua, lakini sijawahi kukutana na mwanamke ambaye nimevutiwa naye kama nilivyokuona wewe siku zile. Yani kama ilikuwa ni siku njema sana kwangu. Unajua ni siku zile niliona kama nimekutana na muujiza wangu baada ya kukuona. Yani toka siku zile sikuweza kukuacha kukufikiria. Yani nisiwe mtu wa kuzunguka zunguka, mimi nimekuelewa sana. Nimekuelewa, ndio mimi ni mwanaume ambaye maisha yangu ya chini, lakini mimi ni mpambanaji sana. Na napambana, natamani siku moja nitoke katika level ya maisha niliyokuwa nayo niende level nyingine ya maisha. Na naamini sio kosa kumpenda mwanamke ambaye najua anajishughulisha kama wewe. Najua ndio unaweza kuwa unafuatwa na wanaume wenye hadhi kutokana na muonekano wako, lakini hata mimi niseme sitaki kuwazungumzia hao wenye hadhi. Hata mimi pia ni mtu ambaye najituma sana katika kazi zangu. Usinione hivi leo nimekuwa konda, sio kwamba sina chochote, nina kitu hapa, napambana tu napata chochote, lakini haimaanishi kwamba maisha yangu mimi nitaishia kuwa konda, na mimi na malengo pia na maisha. Lakini si unajua familia zetu, unakotoka nyumbani unakuta watu wanakutazama, wanategemea 1 2 3. Unajikuta lazima ujichanganye, yani hutakiwi kutulia, ujichanganye kwa ajili ya kuweza kusupport familia.
Ndicho kitu alichoniambia. Ni kitu ambacho kwangu niliona hakiwezekani. Yaani mimi siwezi kuwa na mwanaume mwenye hadhi kama yule kijana. Yaani haijalishi, yani haijalishi kabisa. Yaani mwanaume ambaye ana yeye ni konda wa daladala, yaani nawezaje kuwa na mahusiano naye? Niseme hicho kitu siwezi kabisa. Na pale pale nakumbuka siku zile nikamwambia, ndugu yangu, tumeweza kuonana katika mazingira ambayo tumeonana. Umenisaidia vile ulivyoweza kunisaidia. Haimaanishi kwamba eti urafiki wetu uhusishe na mambo ya kimapenzi. Yaani hivi unanikimbiza, unafanya nisiwe tena na urafiki na wewe. Akaniambia, najua pengine nimekosea, lakini ni bora kusema kuliko kuendelea kuugulia moyoni. Mimi nakupenda sana. Najua pengine maisha yangu yakakufanya unione mimi si mwanaume bora kwa sababu ni konda, lakini mimi ni mwanaume bora. Ni maisha tu, lakini niseme nakupenda sana. Nipe nafasi nikuonyeshe jinsi ambavyo nakupenda. Aliweza kuniambia maneno hayo pia. Nilihisi naongea na mpuuzi mmoja asiyekuwa na akili. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Nakumbuka nilipoweza kukamilisha kulipa malipo nikamwambia, sasa ngoja nikusaidie kitu, nitakupa nauli ikukidhi kwa ajili ya mahitaji ya kurudi nyumbani, labda na kama umeniambia kuhusu familia. Niliweza kumpa shilingi 40,000 za Tanzania. Nikamwambia please, nakuomba. Yaani kama ni urafiki tutaendelea, lakini kama ni mambo ya kimahusiano ya kimapenzi, tafadhali naomba ulioyaongea yaishie hapa hapa leo. Akaniambia nisamehe sana Neema, lakini ni mapenzi tu ambayo niko nayo ndani ya moyo. Mimi nakupenda sana, najua unaweza ikawa ni ngumu kunipa nafasi, nipe nafasi. Si unajua tena mwanaume ambaye ana kitu akianza kulalamika, yani kwamba unataka kunikataa kwa sababu ya mimi labda ni conductor na nini. Niliweza kumwacha na kuingia kwenye gari yangu huyo, nikaenda zangu na safari yangu. Neema anasema nikiwa kwenye gari nilibaki tu nafyonza muda wote, ni mpuuzi kweli yuko. Yeye ananiambia mimi ananipenda, kwa hiyo mimi niwe na yeye. Hana akili kabisa huyu. Kwa hadhi gani aliyokuwa nayo? Yaani mimi niwe na mwanamke na mwanaume konda wa daladala mimi. Yaani inakuwaje kwa mfano? Haikiwezekana hata siku moja. Neema anasema basi niweza kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Sikutaka kupokea simu zake, meseji zake, sikutaka chochote kile. Niliona ni mtu mpuuzi tu, hana akili, mazoea, anaanza kuleta mambo ya mapenzi. Lakini Neema anasema nakumbuka nilikaa kama wiki mbili toka siku zile tumezozana na message ambazo anaendelea kutuma hata kama mimi sitaki mawasiliano naye. Nakumbuka siku hiyo moja niliweza kuamka asubuhi. Nimeamka asubuhi nikakuta amenitumia message akiniambia za asubuhi, yani akinitakia asubuhi njema, na akaniambia ratiba zake pia alizokuwa nazo, lakini mwishoni akaniambia nakupenda Neema, mimi ndio mwanaume wa maisha yako, usinione hivi kwa sababu mimi ni konda, lakini mimi ndio mwanaume sahihi na nataka nikupe furaha Neema. Yani mwanaume ambaye hana chochote anipe mimi furaha. Nilisoma ile message na hakuna mtu yoyote anayeweza kuchat na mimi kwa sasa hivi kama huyu ambavyo anachat na mimi, yani akati tamaa. Nakumbuka siku hiyo nzima niliweza kutumia muda wa kufikiria sana. Niliweza kumkumbuka jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo. Yaani ni kweli ni konda wa daladala, ni kweli hana elimu yoyote. Yaani hana chochote, lakini ana muonekano. Yaani ana kamuonekano hivi kwamba akioga vizuri huyu, akavaa jinsi nzuri, t-shirt, raba nzuri nini, anaweza akavutia. Nakumbuka hiyo siku niliwaza hayo. Siku inayofuata pia niliendelea kuliwazia lile lile kwamba anaweza akawa ni mtu smart, labda nikamtengeneza labda. Niliendelea kuwaza hilo. Neema anasema yani nikajikuta tu kusumbuliwa kule, kusumbuliwa, kusumbuliwa, kusumbuliwa. Kunaanza kunipa taswira mpya tofauti na vile mwanzo nilivyokuwa naona, yani naona kama huyu mtu ni giza tu, hana chochote. Na Neema anasema basi niliendelea kuyatafakari hayo kichwani mwangu kama naweza nikambadilisha akawa mwanaume smart, akawa ni mwanaume ambaye anafaa pia. Na Neema anasema basi cha ajabu huyu mwanaume ghafla tu aliweza kustop.
Yani hakunitumia message, apigi simu na nini. Kwa hiyo ule usumbufu wake ule, nikaona kama kuna kagepu fulani hivi, kwa sababu naenda kwenye mihangaiko, yeye ndo anapigaga simu sipokei, yeye ndo anatuma message mimi sijibu. Kwa hiyo nikaona kimya, hakuna message, hakuna kupiga. Kwa hiyo nikasema huyu ana shida gani? Mbona sioni hata call yake, sioni message yake. Nikasema hebu ngoja nijaribu. Jamani, mbona huyu mtu hapa yani sielewi. Nikaamua kupiga ile namba. Nikapiga, akaweza kupokea. Akaniambia nisiamini kama Neema umenipigia simu, yani hapa najisikia hadi vizuri Neema. Yani nimekuwa na msongo wa mawazo. Nikamwambia ni nini? Akaniambia sijisikii vizuri, naumwa. Nikamwambia nini tena? Wewe si umeumwa juzi juzi hapo? Akaniambia ninaumwa kwa ajili yako Neema, ujibu meseji zangu. Yani mpaka nimejikuta moyo wangu unakata tamaa. Basi nikamwambia nitakupigia. Lakini nikajiuliza, hivi mimi ni mimi wa kwanza kumtafuta yule kijana konda jamani? Ni kitu gani hiki? Lakini ndivyo ilivyokuwa. Neema anasema tuliweza kuweka appointment, tukaweza kuonana, na safari hii sasa ndo nikasema ngoja nimwangalie vizuri. Kumbe tayari hisia za mapenzi zilianza kuamka ndani yangu kwa kijana huyu ambaye ni konda wa daladala, mtu mwenye muonekano tu wa kishughuli shughuli za kikonda konda. Lakini nikasema pengine tunaweza tukapendana na pengine nami nikaweza kumbadilisha kwa nafasi ambayo niko nayo. Haya yote anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu mpenzi anaitwa Neema. Kwa nini Neema anatujuza haya pia? Karibu tuweze kuendelea na mfululizo wa mkasa huu wenye elimu kubwa yenye mafunzo makubwa ndani yake. Jumatatu tutajuzana mengi zaidi katika kile ambacho mpendo wetu Neema anatueleza. Niwashukuru sana Airtel Tanzania ambao Neema.